Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia wiki ya kunyonyesha, na huku wiki hii ikiendelea kuanzia Agosti hadi tarehe 7 wiki hii kila mwaka, idara ya afya katika kaunti ya Migori kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali inasisitiza haja ya waajiri katika kaunti ya Migori kuunda vyumba vya kunyonyesha katika maeneo yao ya kazi ili kusaidia kina mama wanaonyonyesha.
Breastfeeding has so many benefits. One of the benefits is that breast milk is always available at the room temperature, at the right time. It has all the nutrients required by the body. The first milk that the mother produces is usually called colostrum, has a great benefit because it helps in boosting the immune system of the baby, and it also helps in clearing the meconium. Meconium is usually the first stool that the child usually produces. So breastfeeding generally is cheap because it doesn't cost anything.
Wakati wamama wamezaa, wengine wamejifungua, huwa wanafikiria kwamba maziwa ya mama haitoshi, na tunawaelimisha ya kwamba sio hivyo, maziwa ya mama ni tosha, bora tu mama aichukulie vizuri vile inafaa, akule vizuri na kuna njia ambazo anafaa kubeba mtoto wakati anamnyonyesha na kufungua jinsi ambaye anabeba mtoto na kufungulisha na mtoto kufungua mdomo wakati ananyonyeshwa inatosha ya kutoa maziwa ambaye itatosha huyo mtoto.
Na tukiangazia mengine ambayo yametayarishwa na wanahabari wetu kuhusiana na mada yetu ya leo ni kwamba maisha ya kuhamahama na ukosefu wa lishe bora miongoni mwa kina mama zimetajwa kama baadhi ya sababu kubwa ambazo zinachangia kina mama wengi katika jamii za wafugaji kwenye kaunti ya Garissa kukosa kunyonyesha mfululizo kwa miezi 6 kama inavyopendekezwa na Wizara ya Afya. Japo takwimu kutoka idara ya lishe bora ya kaunti zinaonyesha ongezeko la asilimia 37 ya kina mama kunyonyesha hadi miezi 6, hali ya ukame katika maeneo ya kaunti hiyo inatatiza idara hiyo kufikia asilimia 100 ya kina mama kunyonyesha bila kutumia njia nyingine za kumpa mtoto maziwa. Wadau katika sekta ya afya wamesisitiza kubuniwa kwa mpango wa kutoa hamasisho kwa kina mama vijijini kuhusu umuhimu wa kunyonyesha watoto kwa miezi 6 ya kwanza.
Jifungua pia kunyonyesha maziwa mpaka mtu ale vizuri, anywe vizuri, ndio maziwa yapate kutoka kwa wingi. Lakini unapata mama pengine hana maziwa kwa ukosefu wa kile chakula bora inatakikana ale ndio mtoto apate kunyonya. Kwa hivyo changamoto hapa ni umaskini. Kwa jumla changamoto ni umaskini ndio unachangia hiyo hali.
Tunaeleza umuhimu wa kunyonyesha mtoto for the first 6 months bila kumpatia chochote na exclusive breastfeeding for at least one year. But kuna challenges nyingi huku, wamama wengine hawajimudu, watoto wengine wakipeleka hospitali wanapatikana wako na shida ya underweight, watoto wanapewa Plumpy'Nut, wengine wanapewa uji. But the problem is mtoto anapewa hiyo kitu ya kumsaidia, lakini mama hakuna usaidizi wowote wa chakula.
We have a lot of gaps in our county whereby most mothers are nomadic and sometimes they might go and fetch water from very far distances. Sometimes they'll go and fetch firewood, and coming back to the child might take too long. In the modern world also, in the urban areas, some mothers might go back to work before the 6 months are over.
Na changamoto hizo za jamii ya wafugaji pia ni mojawapo ya maswali ambayo pia yameulizwa sana hapa. Pengine nitawauliza nyinyi wauguzi. Masi, nikuulize, manake kama tulivyoanza kusema, Brenda anasema kwamba amekuja hapa lakini amemkamulia mtoto wake maziwa akamwekea. Sasa kuna mwingine nadhani anajiuliza, yuko katika jamii hizo za wafugaji huko, anajiuliza maziwa haya nitayakamua nikiyaweka yatakuwa sawa kwa muda gani? Na anastahili kuyahifadhi vipi haya maziwa ili yabakie yako sawa? Maanake unajua kuna ule uoga wa kwamba pengine maziwa yataharibika. Sasa watu ambao wako katika jamii za wafugaji na wengine tu ambao hawawezi kuhifadhi, Wanastahili kufanya nini? Na wale ambao wana hivi vitu vya kuhifadhi maziwa yanahifadhiwa vipi? Tuanzie hapo mwanzo, yanahifadhiwa vipi? Na yule ambaye hawezi kuhifadhi kwa njia hiyo atatumia njia gani kuhakikisha kwamba mtoto ananyonya miezi 6 ya kwanza bila kula chochote?
Asante sana. Maziwa ya mama inaweza kaa, ukikamua inaweza kaa miezi 6 mfululizo kwa freezer bila kuharibika.
Okay.
Kwa hivyo hata wamama wenye wamezaa tu hivi huwa tunawa advise aanze kukamua maziwa mapema. Manake saa hii mtoto ni mchanga, mtoto ni mdogo, hata maliza hiyo maziwa. Kwa hivyo badala ya kumwaga maziwa vile wamama wa zamani walikuwa wanamwaga maziwa, hiyo maziwa tunamuadvise aanze kukamua hiyo maziwa mapema. Kwa hivyo akikamua hiyo maziwa, anakamua akiweka. Bora tu anaweka label vizuri, anaweka the date na the time. Ndio ile maziwa aliweka ya kwanza ndio itakuwa ya kwanza kutolewa. Maziwa inaweza kaa kwa freezer for 6 good months. Kwa hivyo kama mama kama huyu Brenda mwenye amekamua maziwa yake, kama alikamua mwezi wa kwanza, anaweza kaa na hiyo maziwa mpaka mwezi wa 6.
Stima zikipotea
Sasa zikipotea for kama hiyo freezer bado haijatoa hiyo ice, haijadhau, hiyo maziwa bado iko mzuri. Ile baya ni kama ile ice imetoka, imeisha kabisa na labda sasa hakuna baridi tena.
imeisha kabisa.
Lakini so long as hiyo ice iko, hiyo maziwa iko mzuri na anaweza endelea nayo.
Sawa sawa. Maziwa haya mama ameshaweka kwenye freezer, yamekuwa barafu. Anaanza kuyatayarisha vipi kabla ya kumpa mtoto?
Sasa kama anataka kupatia mtoto, tuseme anataka kupatia mtoto maziwa saa hizi ama anatarajia kupatia mtoto maziwa, anaweza kuitoa kwa freezer aiweke kwa ile fridge ya kawaida kwanza. Akishaitoa hapo anaiweka in the normal temperature. Then maziwa ya mama haistahili kuchemshwa ama kuwekwa kwa microwave. Kwa hivyo atachemsha maji kisha aweke ile maziwa kwa hiyo maji moto mpaka ikuwe na the right temperature. Lakini maziwa ya mama haistahili.
Haiwekwi kwenye sufuria useme unaweka kwenye jiko ya chemke.
Hapana. Haiwekwi kwa sufuria, haiwekwi kwa microwave. Unaweka tu maji moto, unatumbukiza pale ndani, alafu maziwa inakuwa warm, mama anapatia mtoto.
Nikiongezea pia ile maji tofauti kwa moto inafaa kwa vuguvugu, isiharibu zile madini haswa, kwa sababu ikiwa joto sana inaweza haribu, itakuwa kuna tofauti.
Itakuwa hakuna tofauti na kuchemsha.
Mama pia anafaa kujua afai kuweka ile maziwa kwa microwave kwa sababu itaharibu zile madini. So anafaa kuweka kwa maji na kwa room temperature inaweza kaa 6 to 12 hours. Kwa ile fridge ya one compartment ile kwa mlango pale inaweza kaa 3 months. Basi pale kwa freezer vile alivyosema ni 6 months.
Miezi 6. Sawa sawa. Sasa huu ni mtu ambaye hana uwezo wa kuweka maziwa kwenye freezer, lakini anatoa maziwa vizuri tu, anaweza kuyahifadhi vipi maziwa yale?
Naam. Sasa kuna zile traditional method mama anaweza tumia, lakini hizo maziwa haiwezi kaa kwa kiwango ya 6 months kama ile ya fridge. Kuna zile nyungu za tradition zenye zinaweka maji baridi kabisa. Kwa hivyo anaweza weka maziwa hapo ndani kwa hiyo nyungu na maziwa itakuwa iko safe. Sasa kwa hizo nyungu anaweza hifadhi maziwa for 3 good months.
Ha?
Yes, kama iko baridi ile maji.
Kwenye hicho chungu
Yeah, anaweza weka kwa 3 good months.
ngoja nikuulize. Unasema yawekwe ama kuna watu wanaweka na wanatumia? Tunazungumza kitu ambacho kinafanyika kwa ground ama tunasema tu jamani?
Kuna watu wanaweka sababu kama hauna maziwa ni vile wale wa mama ama wale wenye hawana pahali pa kuhifadhi hawaamini hii mambo ya kuhifadhi tradition.
Ama pengine mimi pengine kwa mawazo yangu nadhani ikiwa una kile chungu alafu uweke maji baridi,
Exactly, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio
Pale chini
si kile chungu ndio kiendelee kupata baridi,
hiyo. Exactly, ndio hiyo, unaweka maji kidogo alafu sasa unaweka maziwa.
kupata baridi.
maziwa mule ndani.
Na wenye wana chungu pia wanaweza chukua sufuria kubwa, wanamwaga maji, basi wanaweka sufuria ndogo juu yake, wanaweka ile chupa ya maziwa pale, lakini wanaweka pale hakuna jua.
Hakuna joto.
Lakini cha muhimu Hygiene ama usafi ya ile kipengele
Hygiene hiyo ndio ya muhimu.
Manake pia kuna kitu kingine ambacho nadhani tutamtatiza yule anayetuangalia saa hizi.
unatumia.
Wewe umekwenda umekamua. Sisi wale ambao wanaweka kwenye friji umetuambia kwamba tuweke na tulabel. Tuseme kwamba maziwa haya nimeyatoa leo tarehe 7 saa 1 asubuhi. Lakini yule ambaye anatumia chungu sasa atahifadhi vipi? Si changamoto hii?
Anaweka hivyo hivyo, ana lebo hivyo hivyo, anaandika hivyo hivyo.
Sasa
Kwa sababu ile maziwa yenye alikamua ya kwanza ndio anastahili atoe ya kwanza.
atoe ya kwanza. Okay, sawa sawa.
Na mimi nikisisitiza hapo, kumbuka ameandika tarehe ya leo na time.
Time.
Na time.
Kwa hivyo katika ile chungu anaweka chini, si ndio? Akikuja mara ya pili kukuja, ile ilikuwa chini anaipandisha juu.
Juu.
Alafu anateremsha hii ameleta.
Kupandisha juu. Sasa utakuwa unaweka kwenye vitu vingine.
Hivi si uko na hiyo nyungu. Hii nyungu si yaenda chini.
Naam.
Umekuja na ile chupa lako ambalo ushaliandika jina. Unaingiza pale ndani. Kwa akili yako unaamua, haukuji kuwekelea juu ya zile zingine. Unakuja kuiweka pale chini, unainua hizo zinakuja juu.
Sasa mbali na kuweka kwenye chungu ni kwamba unatia katika kikontainer chengine ndo
Chupa.
Iko ndani ya chupa ingine, iko ndani ya
uweke.
Ndio.
chupa ingine, na tunaambia wazazi uweke kwa chupa tudogo tudogo, usiweke kama tuseme lita 1, unaweka kama 150 tumaziwa kidogo kidogo, kwa sababu unaona vile Masi amesema, wakati utachemsha hii maziwa huwezi irudisha kwa fridge. Kwa hivyo utaitoa nje, mtoto akunywe yote, na asipomaliza utaimwaga, utachukua ingine.
Amalize.
Kwa hivyo ukiweka kwa chupa, unaweka chupa kubwa kubwa, utapoteza maziwa mengi.
Sawa sawa. Brenda, kuna changamoto ambayo wazazi wanapata wanapoanza kunyonyesha. Wewe kama mama ambaye umejifungua hivi sasa, ni kitu gani ambacho pengine ulikuwa unakiona kinakutatiza mwanzo na ulitumia mbinu gani mpaka ikafikia wakati ukawa unafurahia tu safari yako ya kunyonyesha mtoto?
Nashukuru kwa hilo swali. Mwanzo kabisa akilini nilikuwa nafahamu naweza nyonyesha mtoto. Na ni kawaida, una imagine you can do it. But with time unagundua inahitaji a lot of adjustment kama mama. Manake huyu ni mtoto ana rely kwangu nihakikishe nimempa chakula. Mwanzo kabisa nilipoanza nilikuwa nahisi uchungu, but nashukuru hospitali niliko jifungua kulikuwa na fursa ya kufunzwa jinsi mtoto anaweza shika chuchu, jinsi ninavyofaa kumshika na kuhakikisha amepata maziwa ya kutosha. And then nashukuru pia teknolojia imesaidia, manake kule nilikojifungua wamehakikisha kuna mtandao wanatuongelesha kama kina mama. You express yourself, unasema how unajihisi unaponyonyesha mtoto siku ya kwanza, wiki ya kwanza, watu wanasema wanahisi uchungu, na unagundua kumbe si mimi peke yangu, kuna wengine wanahisi the same way. So
Sasa ukisema uchungu, tuzungumze kuhusu wewe. Ni uchungu wa aina gani uliokuwa unausikia na ni vitu gani ambavyo ulifanya ambavyo vikafanya ule uchungu ama zile hali ambazo ulikuwa husikii raha nazo zikaondoka, ukawa sasa unaenjoy tu safari yako ya kunyonyesha?
ni hivyo kuzungumza na wauguzi kutoka hospitali nilikojifungua na pia kuzungumza na wamama wenzangu. Mtoto anaposhikilia chuchu siku ya kwanza mtu anahisi uchungu. Siwezi explain how it is, but you feel some pain. But with time mkishafunzwa jinsi unapaswa kushika mtoto, unahakikisha ameshikilia chuchu vizuri na umemshikilia titi vizuri, and unapoteza the feeling hiyo ya uchungu. So pole pole tu maneno yalikuwa yanabadilika, unafurahia kushikilia mtoto wako umpe titi. Manake pia usipompa titi linakuwa uchungu pia, manake maziwa yamejaa. But mafunzo kutoka wauguzi na kuongelesha wamama na marafiki yamesaidia sana kuhakikisha hiyo uchungu inapotea.
Mojawapo ya matatizo ambayo watu wanalalamikia Masi ni chuchu kuuma na pia titi kujaa kupita kiasi. Kuna mama ambaye pengine ananyonyesha, akiamka titi moja upande moja limejaa, limefura. Matatizo yale huwa yanasababishwa na nini na vipi mtu anaweza kuepuka?
Asante sana. Tatizo moja ya titi kukuwa na uchungu, especially hapo kwa chuchu, ni kuto shika Matiti vizuri. Na ndio maana tuko hapa, ndio tufunze wamama jinsi ya kuwekelea mtoto kwa matiti vizuri. Kwa sababu mtoto unapomnyonyesha hata mnapata njia ya kujuana hata zaidi, njia ya kukujua, na ndiye anaendelea kukujua. Kwa hivyo mtoto anatakikana umweke katika mkono hivi. Then tumbo yake na yako ziangaliane hivi. Then matiti inatakikana iingie kabisa kwa mdomo ya mtoto. So unagoja mtoto analia, anafungua mdomo kabisa, kisha unamwekea titi kwa mdomo. Sasa usipoweka vizuri lile titi litaweza kuuma kwa sababu litapata vidonda, zitakuwa cracked. So sana sana kwa sababu matiti kuuma ni sababu mama hashiki vizuri, mtoto hashiki vizuri ile titi.
Chuchu, tuzungumzie kile kinachoingia ndani ya mdomo.
Lakini chuchu ya mdomo, chuchu. Na sio chuchu peke yake, mtoto anatakikana aweke chuchu plus kuna part of areola, ile sehemu nyeusi.
Ile sehemu nyeusi.
Sio chuchu peke yake. Wamama wengi wanapea watoto chuchu peke yake. Lakini ukimpea chuchu plus hiyo sehemu nyeusi hutasikia uchungu. Hiyo ndio ilikuwa matatizo na Brenda, na vile tulimfunza akaendelea kujua, sasa hiyo uchungu ikaisha.
Kwa hivyo usimpatie tu kile kidude ambacho kimejitokeza. Maanake kuna mmoja hapa ameuliza swali kama hilo. Akauliza ni kwa nini mimi nikinyonyesha mtoto huwa nasikia ninaumwa na chuchu.
Ni kwa sababu anaigiza chuchu peke yake. Asiigize chuchu peke yake, aigize chuchu na hiyo areola, hiyo sehemu nyeusi. Na ahakikishe mtoto akinyonya sio ni kumeza, anameza maziwa. Asikie mtoto ya kwamba anameza maziwa.
Okay. Sawa sawa. Na kuna huyu anasema nilijifungua miezi 4 sasa na ni titi moja tu ambalo linatoa maziwa, shida ni nini?
Ni kwa sababu hanyonyeshi hata hiyo ingine. Mtoto anatakikana anyonye matiti zote mbili. Ukinyonyesha matiti moja, hii lingine, vile Felix alikuwa anasema mambo ya hormones na oxytocin, itasahau kuproduce kwa hii matiti. Kwa hivyo anatakikana anyonyeshe hii titi na anageuza pia kwa titi hili lingine.
Kwa muda gani?
15 to 20 minutes.
Kwa hivyo dakika 15 huku, mtoto akimaliza umlete huku. Sasa huyu ni mtoto ambaye baada ya dakika 15 umemnyonyesha mwenyewe ameshiba amelala.
Akilala unasugua sugua tu miguu, unahakikisha kwamba ameamka. Ukiona bado analala unamtoatoa nguo na ndio asikie hayuko in that comfortable zone, aweze kuamka na kunyonya.
Kwa hivyo muda mwafaka wa mtoto kunyonya katika kila kipindi nasema ni dakika ngapi?
Dakika 20, 15 mpaka 20.
Kwa hivyo sasa unaweza fanya huku 10 10 ama ufanye huku 20 20 20. Si mtu ataona kwamba anapatia mtoto maziwa mengi.
15 to
Brenda, hebu tuambie wako unamnyonyesha kwa muda gani?
Wangu akianza kunyonya nitampa muda na tena teknolojia tunaona mambo yanafanyika ya mtoto anakuonyesha ameshiba.
Manake kuna watoto mwingine mtu akinyonya kidogo tu we mwenyewe unasema dakika 10 amenyonya sana. Kwa hivyo ama utueleze pengine yule mtoto anapovuta lile titi, ile chuchu, huwa anakunywa kama maziwa kiwango gani katika huo muda huo wa dakika 20? Tupatie na hapa. Manake mtu anaona 20 minutes wewe kama mtu mzima unakula utakuwa umekula sana. Mtoto atakuwa anakula vipi? Naona pale Felix anajaribu kutuonyesha kitu upande huu.
Pia naweza jibu hiyo swali. Cha muhimu tulisema mtoto anapozaliwa aekwe anyonye risari 30 ya mwanzo. Ni kweli? Alafu baada ya hiyo mama anapaswa kujua kutoka miezi ya kwanza hadi miezi ya 10 ama 12 mtoto anafaa kunyonyeshwa every 3 hours ama masaa 3. Baada ya masaa 3 mtoto ananyonyeshwa.
Hiyo ni muhimu nadhani kujua. Manake pia watu wengi hawajui mtoto anastahili kula baada ya muda gani.
Shida ambayo ukweli unapata mama mtoto aliamka akienda kazini saa 1. Basi mama ameenda kazini, huyu mtoto amewachwa atamshwa saa 6. Unapata amelala.
Amelala, manake akilala watu wana amani. Urongo Brenda?
So inamaanisha hata mtoto akilala, lakini bora tu alale risari 3, masaa 3, amsha mtoto umlishe. So every 3 hours unafaa ku breastfeed yule mtoto, ama umpe na mnyonyi ama na kikombe.
Mtoto aliye miezi 1 hadi 3 anaweza first hizo masaa ya kwanza anaweza maintain kama 30 to 60 ml hizo every 3 hours, ml 30 ama 60.
Yes.
Then after 1 to 3 months anaweza 60 to 90 ml. Then akienda from 3 months around 6 months ni hiyo 90 to 120. Then from 6 months unapata mama anasema mtoto ashibi akiwa miezi 5, sasa anataka kumwanzisha chakula. Hapana, ngoja hadi miezi 6. Kwa nini mtoto ashibi? Because wewe hujaongeza ile kiwango ambayo ulikuwa unanyonyesha yule mtoto. Ama wewe unataka kunyonyesha mtoto dakika 10 apate ile 120 ml, na at 5 to 6 month mtoto anahitaji kama 180 to 210 ml. So itakuwa tatizo. Changamoto inaweza fanya mama akose maziwa kutosha ni jinsi ulivyosema hizi changamoto za nini, za ulisema tuite nini?
Chuchu.
Chuchu.
Chuchu. Ya kwanza ukiangalia hii picha kuna ile tumesema full breast. Full breast ni ile chuchu ya mama imejaa maziwa. Na ni vizuri chuchu ya mama ikijaa maziwa kwa sababu ile hormones zinaonyesha zinafanya kazi. Na mtoto anavyonyonyesha wingi ya maziwa inaongezeka. Basi mama chuchu ikijaa maziwa na mtoto ashanyonyesha, basi ndiye anafaa ku express. So umemaliza kunyonyesha mtoto, unaweza express uweke ile maziwa. Changamoto nyingine ni engorged breast, ni ile chuchu ambayo imeingia ndani. Chuchu ikiingia ndani pia unafaa kuroll ama kumasaji hiyo chuchu, halafu vute nje na kidole tu polepole na mkono, alafu pe mtoto anyonye. Hii itasaidia ile engorged breast. Nyingine ni inverted nipple. Ile chuchu ambayo imeingia ndani kama changamoto. Ile basi pale unaweza irub pia. Ukisha irub uchukue clean syringe, ile syringe clean, uvute nayo itoke nje, ile inverted ndio itoke nje, alafu upee mtoto.
Si ni uchungu?
Lakini ukikika hivyo mtoto ananyonya na wewe pia utasikia uchungu zaidi.
Okay.
Nyingine ni candidiasis, ile infection inatoka kulingana na zile cracked nipples alisema, zile isiyotibiwa ama bakteria imekuwa pale. Ni vizuri mtoto na mama waende wakaangaliwe pale hospitalini, watibiwe wakiwa na hiyo shida ya ugonjwa ama maradhi ya chuchu pale. Kuna ile cracked nipple anafaa kumassage na hata warm water, warm towel pale ni mzuri sana. Then flat nipples hiyo tumesema, ama hii inaitwa mastitis. So hayo maradhi.
Alafu naomba tumia hiyo picha. Nani alikuwa akitueleza hapa, Masi, utueleze vile mtoto ambavyo anastahili kushika lile titi la mama, asishike nini na ashike nini.
Sasa vile mtoto anavyostahili kushika anaponyonyesha, ukiangalia hii chuchu, kuna tutumie gani ile mzuri, tutumie hii. Kuna hii sehemu hii nipple, hiyo ndio mtoto anafaa kunyonya. Then kuna hii the black part. So mtoto akinyonyesha ile lip yake ya nje hii, tuseme nani ana titi hapo? Mfano, nasema mfano. Hii titi langu mnaiona vizuri? Nina titi mzuri sana. So kuna ile mfano damu ile.
Kweli haya. Okay.
So nilikuwa naomba damu zamani.
Okay.
Sasa unapata tuseme hapa ndio hiyo sehemu nyeusi, ndio?
Ehe.
Na hapa ndio hiyo nipple yake. Mtoto anaponyonyesha, most of the e nyeusi inafaa kuwa on the lower side.
Ndani ya mdomo.
Nyeusi inafaa kuwa lower, si mdomo ikuwe juu. Natumaini hapa sijui kama nina picha bana, lakini kama sina pia nitaendelea kueleza. Samahani sina picha. Sasa unapata mtoto anapofungua hii lip yake, lip ya chini inafaa funguka ikiwa nje. Sawa sawa. Lakini hii sehemu nyeusi inafaa kuwa most on the lower side. Mtoto anaponyonyesha vizuri, attachment watatuonyesha vile kushika mtoto, vile kumweka, nitawasaidia hii yangu, si ndio? Sasa unafaa kuweka mtoto akae vizuri, kwa sababu changamoto ya mama anakuwa naye anasema hana maziwa kutosha, Ni mtoto hajalachiwa vizuri ama hajawekwa vizuri, hajakalishwa vizuri. So kuna jinsi ambayo anafaa kuwekwa ambao watatuelezea kwa sababu ana mtoto pale. Then akishawekwa, mama kujua unanyonyesha vizuri, hufai kusikia uchungu. Uchungu wote mtoto akunyonya hufai kusikia, ama mtoto kupiga mdomo ile hufai kusikia. Ukisikia hiyo ujue hujalachi mtoto vizuri.
Mtoto anavuta hewa tu mara nyingi, eh?
Anavuta hewa na hiyo hewa ndio italeta shida ile gas kwa mtoto ama changamoto kwa mtoto. So hufai kusikia hiyo, lakini watatuelezea juu kuna mtoto jinsi unafaa kuweka mtoto pale anyonye vizuri.
Sawa sawa, tutakwenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi pia tutakuwa tunaangazia maswali, maanake maswali ni mengi. Swali moja nadhani pale Felix amelijibu, anasema titi langu ni dogo na halina mdomo wa titi, naweza kufanya nini ili niweze kupata huo mdomo? Nadhani pengine tukirudi pia na nyinyi mnaweza kutuelezea vizuri.
Tuelezee.
Alafu mwingine anasema matiti yangu hufura, mtoto akinyonya anasikia uchungu, shida inaweza kuwa nini? Saizi mtoto wangu ana miezi 4. Na huyu mwingine anasema mtoto wangu ana wiki 2, kila mara nikimnyonyesha naumwa na tumbo, shida inaweza kuwa nini? Ni tatizo hilo ambalo nadhani watu wanalipata. Mtazamaji, usende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea, na iwapo utakuwa una swali lolote kuhusiana na mada yetu ya leo, nambari zetu za arafa ni 22422. Makinika ulipo, utarejea muda usiokuwa mrefu.